Nishawaambia juzi, nilisema jambo nikamsikia mwanaharakati mmoja huko ughaibuni anasema huyu ndo atakayekuwa waziri mkuu wa muda mfupi zaidi. Sawa, hata niwe waziri mkuu wa wiki moja, kwenye wiki hiyo sitaruhusu Watanzania waishi iwe nchi ya mabwana na watwana. Katika muda huo huo sitaruhusu Watanzania wawe na madaraja, kuwe nchi yenye mabwana na watwana, kwamba kuna sheria imetungwa ya kuwalinda wa daraja la juu na kuwatweza wa daraja la chini, kwamba akikosea wa daraja la chini anaadhibiwa pale pale, akikosea wa daraja la juu anapita, analindwa. Sasa hilo ni la kuandika nalo kwamba atakuwa muda mfupi zaidi. Nitawasemea wale wa daraja la chini, kwa sababu hata nikitoka si ndio nitakaoishi nao. Hata nikitoka si ndio nitakaoishi nao. Hata nikifa si ndio watakaonizika. Nyie mliwahi kuona kaburi linajengwa na watu waliovaa suti? Mliwahi kuona kaburi linachimbwa na waliovaa suti? Lazima kila Mtanzania apewe heshima ya kuona hii nchi ni yake. Kwa Mheshimiwa Waziri, kaa na wadau wote, hili jambo litekelezwe. Kama tunaona hizo sheria tulizoziweka hazitekelezeki, tuzibadilishe ili Watanzania wote wanufaike nazo. Niwaombe Watanzania, tujitahidi kutekeleza sheria. Tujitahidi kutekeleza sheria, ni kwa ajili ya maisha yetu, ni kwa ajili ya uhai wetu. Tumeweka kwa ajili ya kurahisisha hizi shughuli ziweze kufanyika kwa ufanisi. Ni utaratibu ambao tumeweka ili uweze kuturahisishia kutekeleza majukumu yetu vizuri. La mwisho, niwaombe tuitunze miundombinu hii. Tuitunze miundombinu hii. Na ninyi mmeona miundombinu hii ndio uti wa mgongo wa shughuli za maendeleo. Hatuwezi tukapiga hatua yeyote ya kimaendeleo bila kuwa na miundombinu hii. Ni kama mishipa na damu. Pasipokuwa na mzunguko wa damu hauwezi kuwa na uhai. Tuitunze. Na maisha yetu wa Tanzania tulio wengi yanahusisha watu na bidhaa watembee kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na naendelea kusisitiza, Watanzania, miundombinu hii ni ya kwenu, ni mali yenu. Miundombinu hii si mali ya serikali, ni mali yenu. Miundombinu hii si mali ya vyama vya siasa, ni mali yenu. Na kujengwa kwake imejengwa kwa fedha zenu.